Mpendwa mtazamaji wangu, karibu tena katika kipindi chetu hiki kizuri, na leo tunaangalia jambo lingine zuri zaidi ambalo linapatikana katika kitabu cha Waebrania 11 aya 31. Biblia inasema, kwa imani Rahabu yule kahaba hakuangamia pamoja na hao walioasi, kwa kuwa aliwakaribisha wale wapelelezi kwa amani. Kwa imani Rahabu yule kahaba. Na swali langu katika wakati huu linajengeka hapa katika kivumishi yule kahaba. Biblia ilikuwa na haja gani kutumia hili neno yule kahaba? Kwa nini isingeandika kwa imani Rahabu hakuangamia? Kwa nini ililazimika kuweka hiki kivumishi yule kahaba? Labda mpendwa mtazamaji waweza kujiuliza ya kwamba je, Biblia ilikusudia kumdhalilisha Rahabu? Kumuonesha kwamba pamoja na kwamba amesamehewa pengine, lakini dhambi bado zinamfuata? Hapana, Biblia ilikuwa na sababu nzuri. Sababu ya kwanza ambayo mimi nimeiorodhesha kati ya hizi sababu tano, ya kwanza, Mungu huwachagua wadhaifu kuonesha utukufu wake. Katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 1:27, Biblia inasema, bali Mungu aliwachagua wapumbavu wa dunia hii ili wawaibishe wenye hekima. Mungu aliwachagua wanyonge wa dunia hii ili wawaibishe wenye nguvu. Rahabu alikuwa mnyonge. Rahabu alikuwa hastahili. Rahabu alikuwa mtu ambaye hafai chochote. Alikuwa hana sifa njema, lakini kwa sababu alimwamini Mungu akabadilishwa, akafanywa kufaa. Na hili ndilo kusudi la Mungu, kumtuma mwanaye Yesu Kristo aje duniani ili sisi wote ambao hatukuwa tunafaa tufanywe kufaa. Rahabu ni mfano wa wote ambao hatustahili kwa sisi wenyewe, lakini kwa imani tunafanywa kustahili. Kwa hiyo Mungu anapotumia hili neno, anapoliongeza hili neno yule kahaba, ni kumbukumbu ya kwamba tumeokolewa kwa njia ya imani, sio kwa sababu ya vitu ambavyo tunaweza kujitahidi, ila ni kwa kumkubali Yesu Kristo kama tulivyo, pasipo jitihada za kujitahidi mwanzoni. Hapana, tunaenda kama tulivyo, na tunapomwamini yeye mwenyewe ndiye anayetutengeneza. Lakini sababu ya pili, mpendwa wa mtazamaji wangu, ni hii: Mungu anaheshimu imani, sio hadhi ya mtu. Kwa hadhi Rahabu tunajua wote asingestahili. Hakuwa mtu wa maana, alikuwa hana sifa nzuri. Na hiki ndicho Mungu alichofanya kupitia mwanaye. Alikuja kutufanya sisi ambao hatuna sifa nzuri, akatufanya tufae. Haki ambayo ilimstahili Yesu tukaipata sisi, halafu yeye akapata kile ambacho sisi tulistahili. Hiki ndicho ambacho Rahabu anatufundisha. Yule kahaba, yule mwizi, yule mchawi, yule mshirikina, yule mwongo, yule ambaye ana mapungufu mengi, anapomkubali Yesu anabadilishwa. Lakini sababu ya tatu kwa nini atumie neno yule kahaba, hakuna anayeweza kupita kiasi cha neema ya Yesu. Alikuwa kahaba ambaye alishindikana, aliyekubuhu kwa lugha nyingine, lakini neema bado ilimfuata pale alipo. Mpendwa mtazamaji wangu, bado hakuna uovu ambao umefanya unaoweza kupita kina cha neema ya Yesu. Neema ya Yesu ni ndefu mno kupita urefu wa dhambi zako. Neema ya Yesu ina kina kirefu kuliko kina cha dhambi zako. Rahabu anasimama kama mfano mzuri ya kwamba hata wewe na mimi tunaweza kuokolewa, sio kwa sababu ya vile ambavyo sisi tulivyo wenyewe, bali kwa sababu ya neema ambayo ina kina kirefu, neema ambayo ni kubwa mno kuweza wote sisi kutukumbatia. Na hiki ndicho ambacho Rahabu anatufundisha. Lakini sababu nyingine ya nne, mpendwa mtazamaji wangu, ni hii hapa. Mungu anaona zaidi ya zamani zetu. Kwa kweli kila mmoja ana zamani yake. Kila mmoja ana mambo ambayo asingetamani yachapishwe kwenye magazeti. Kila mmoja ana mambo ambayo asingetamani yachapishwe katika mitandao ya kijamii. Kila mmoja anayo mambo ya zamani ambayo kwa kweli yakisimama yanamfanya aonekane ya kwamba hastahili. Lakini Yesu, yeye hatazami zamani zetu. Yesu hatazami kule tulikotoka. Yeye anatutazama vile ambavyo tunaweza kuwa tukimkubali. Yeye haoni zamani zetu kwamba hizo ndizo zinazobeba hatima yetu. Yeye anaona kile ambacho tunaweza kuwa, uzuri tunaoweza kuwa nao, watu bora tunaoweza kuwa ikiwa tutamkubali na kumpatia maisha yetu. Rahabu ni mfano mzuri ya kwamba zamani zake zimepita, maovu yake yamepita, ukahaba wake umepita. Kama kahaba aliweza kusamehewa, hata mimi, hata wewe mpendwa mtazamaji wangu, Tunaweza kusamehewa. Na hili ni fundisho ambalo linatia moyo zaidi ya kwamba historia zetu zinaweza kuwa mbaya. Tunaweza kuwa tumezaliwa katika familia za washirikina, familia za wachawi, familia za wezi, familia za waongo, familia mbaya ambazo hazifai chochote. Lakini tukishampokea Yesu, minyororo yote inakatwa. Minyororo ya aina zote. Wengine wamefungwa na mambo ya kishirikina, kuna maagano makubwa ambayo waliagana, lakini tunapomkubali Yesu, mpendwa mtazamaji wangu, yeye anabadilisha kila kitu katika maisha yetu. Na hili ni fundisho zuri kutoka kwa Rahabu. Lakini jambo la tano na la mwisho katika orodha yangu, mpendwa mtazamaji, ni hii hapa. Imani hubadilisha maisha. Katika Wakorintho 5:17 Biblia inasema, kwa hiyo mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Imani ya Rahabu kwa Mungu ilibadilisha maisha yake. Mungu alimkubali. Mungu alimpokea. Kama Mungu aliweza kumpokea Rahabu ambaye hakuonekana kama angefaa kupokelewa, mimi na wewe pia tunaweza kupokelewa. Sio kwa sababu ya vile tulivyo, ila ni kwa sababu ya Yesu alivyo. Sio kwa sababu ya vile tunavyostahili, bali kwa sababu ya Yesu anavyostahili. Yesu anatupenda kama tulivyo. Yesu amekufa kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Yeye anachohitaji, anahitaji kujitoa kwake kikamilifu. Anahitaji twende kama tulivyo. Anahitaji twende na uchafu huu huu ili yeye afanye kazi yake ya kututakasa. Hatuwezi kujitakasa ndipo tumwendee, kwa sababu majaribio yoyote ya kujitakasa ni kujichafua zaidi. Na kwa hivyo anahitaji tumwendee, twende kwa imani. Kwa imani Rahabu alipokuwa amewaficha wapelelezi na baadaye akapewa maelekezo ya kwamba katika miimo ya mlango wako utaweka kitambaa chekundu, ambacho kitambaa chekundu kilikuwa kinaashiria damu ya Yesu Kristo. Wale watu walipokuja kuteketeza zile nyumba hawakuweza kujua nyumba ya Rahabu ni ipi kwa kuitazama, lakini walipoona miimo yake kuna kitambaa chekundu, wakasema huyu ameokolewa kwa damu ya Yesu. Hawakujali watu walioko mle ndani ni wangapi, hawakujali wana mapungufu kiasi gani, lakini tendo la imani la kuweka kitambaa chekundu kwenye mlango kilionyesha jinsi ambavyo wameamua kuyatoa maisha yao kwa Yesu. Ingawa bado walikuwa na mapungufu, lakini kwa kuwa walimkubali Yesu, yeye ataendelea kuwabadilisha wafikie ukamilifu. Mpendwa mtazamaji wangu, usisubiri ufikie ukamilifu wewe mwenyewe, hautaufikia. Zaidi sana utazidi kufikia upungufu mkubwa zaidi. Nenda kwa Yesu kama ulivyo, mpatie maisha yako. Hauwezi kujisaidia chochote, hauwezi kufanya jambo lolote uweze kujiokoa. Elimu yako haiwezi kukusaidia, nafasi yako kazini haiwezi, mashamba na miradi ulionayo haiwezi chochote, umaarufu wowote ulionao hauwezi chochote. Nenda kwa Yesu kama ulivyo. Bwana akubariki.